Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wekundu wa Msimbazi kesho wanashuka dimbani
Yes.
dhidi ya Ruvu Shooting.
Ndio.
Kila siku hiyo.
Ni mechi nzuri sana, maana yake Masau Bure yeye ameapa.
Unaapa wakati Chama karudi.
Sasa tumsikilize Ahmed Ali juu ya maandalizi ya kuelekea mchezo huo, lakini bwana, ifahamike kabisa kwamba Okwa hayupo Tanzania.
Eh?
Okwa yupo Nigeria.
Hizo ni za ndani au?
Kaondoka lini?
Okwa yupo Nigeria, na hili nimelifuatilia, ndio maana nimemuuliza Ahmed Ali na
Mbona kama nilimuona kwenye warm up
Misumari, misumari, misumari.
Hizo za ndani au?
sikia sasa hapa.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya mchezo wetu dhidi ya Namungo Football Club kikosi kikarejea kambini na mazoezini, na tumefanya mazoezi kwa siku ya jana na hii leo tunafanya mazoezi mengine ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho saa 1 kamili usiku kunako dimba la Benjamin Mkapa. Ni mchezo mgumu sana. Ruvu Shooting wamekamilika, kila idara wako vizuri, kuanzia kwenye technical staff kuja kwa wachezaji wake. Wachezaji wao wengi wana ari ya kupambana, lakini vile vile wana uzoefu mkubwa na ligi ya Tanzania. Kwa hiyo kiujumla, siku ya kesho tuna mchezo mgumu, lakini kama Simba tuko tayari kuhakikisha kwamba alama tatu inakuwa ni haki yetu.
Pamoja na alama tatu ambazo mnazipata baada ya mechi kumalizika, baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuwa wanatoa maoni pengine katika namna moja ama nyingine kwamba sawa wanapata ushindi, lakini kiwango cha timu hakiridhishi. Pengine benchi la ufundi, wachezaji, nanyi uongozi, hili mnaliona Ahmed Ali?
Ya, tunaliona. Unajua Paul Mkai, shida kubwa ambayo pengine inaweza katukabili kwa siku za hivi karibuni ni kwamba Simba tunailinganisha Simba yetu na Simba yetu wenyewe, kwa maana ya kwamba mtu analinganisha Simba hii na Simba pengine ya miaka 2 nyuma, Simba ya miaka 3 nyuma ambayo ilikuwa moto kwelikweli. Sasa watu huwa wanahisi kwamba maisha huwa yanakuwa kwenye mstari ulionyooka siku zote, wanahitaji kuona Simba ile ile katika siku zote. Nyakati zinatofautiana, na wakati mwingine wachezaji viwango hushuka, na wakati mwingine waliowachukua hawana kiwango kama kile, kwa hiyo hupelekea timu inakuwa tofauti kidogo kwenye rindimo yake. Lakini muhimu zaidi ni kupata ushindi, ni kutengeneza timu ambayo inaweza ikakupa ushindi, na ndio kitu ambacho tunakifanya hivi sasa, timu ambayo inaweza ikapambana kwa dakika 90 ikatupa ushindi. Mwisho wa siku hapa tunahitaji alama tatu.
Katika siku za hivi karibuni Kibu Denis ameingia sana katika midomo ya mashabiki wa Simba. Kwake hili naye pia umeibuka na kuandika kwamba inabidi tumsaidie Kibu Denis. Unataka wamsaidie nini Ahmed Ali?
Ya, cha kumsaidia Kibu Denis ni kumpa moyo. Ni ukweli ya kwamba anapitia nyakati ngumu sana sana. Huu ni msimu wa pili wa Kibu ndani ya Simba. Msimu wake wa kwanza alihisi kama Simba ni peponi, sababu aliingia na akafanya vizuri na akafunga mabao mengi na akawa ndio mshambuliaji bora ndani ya klabu ya Simba. Msimu huu mpaka muda huu hana goli hata moja na ana asisti moja pekee. Ni rekodi mbaya kwa upande wake, na kama haitoshi amekuwa akipoteza nafasi nyingi za wazi uwanjani. Watu wanamlaumu, watu wanamshutumu. Sasa kwa mchezaji wa kaliba kama yake ambaye hana uzoefu kwa ndani ya Simba, shutuma na lawama kama zile ni rahisi sana kumpoteza, ni rahisi kumnyong'onyesha na ni rahisi kuendelea kumfanya afanye makosa, sababu kuna muda akishika mpira tu anajiona kwamba anakwenda kukosea na kuwauzi watu. Kwa hiyo tukimpa moyo kwamba makosa hayo anafanya ni sehemu ya kujifunza, basi naamini anaweza akarejea kwenye ubora wake, sababu huwezi kusema Kibu ni mchezaji mbaya, mchezaji ambaye msimu mmoja tu uliopita ametoka kufunga mabao 8 akiwa sio mshambuliaji halisi, anatokea pembeni anafunga mabao 8. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya, basi upepo mbaya unampitia, na sisi Simba ndiyo wa kumsaidia aweze kurejea kwenye ubora wake.
Je, kuna wachezaji ambao pengine katika meza yako hapo kutoka kwa daktari kwamba hali yao si nzuri kwa maana ya majeraha pamoja pia na homa za hapa na pale, ukiachana na kina Peter Banda?
Ya, hadi kumaliza mchezo mazoezi yetu ya jana jioni katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena pale Bunju, Majeraha pekee ambayo tuko nayo ni ya Peter Banda pamoja na Nelson Okwa, lakini wengine wote waliosalia wako vizuri. Lakini vile vile tumeshuhudia urejeo wa Israel Patrick Mwenda pamoja na Gibson Steven Mwanuke. Kwa hiyo wodi yetu ile ya Mwaisela imepungua kwa kiasi kubwa sana.
Na Okwa mmempa ruhusa ya kuelekea nyumbani kwao Nigeria.
Ya Okwa kwa kuwa majeraha yake ni ya muda mrefu kidogo, akaomba bwana, wakati huu ambapo najiuguza naomba niende nyumbani kidogo. Kwa kuzingatia maslahi ya mchezaji, basi tumempa hiyo ruhusa, lakini ni ruhusa ya wiki moja tu. Baada ya muda si mrefu atarejea, lakini akiwa huko mapumziko nyumbani kwao amepewa masharti ya kufuata masharti ya kitabibu.
Watu msikia Ahmed Ally, na bila shaka ndio hivyo, Okwa amepewa mapumziko ya wiki moja ili kwenda kuuguza majeraha ambayo yanamkabili.
Yeah.
Wiki moja. Kwa wiki moja Nigeria.
Oko na Aziz Ki wameenda kuaga vizuri.
Labda unakuwa wiki moja na unatoka hapa Nigeria afu baada ya wiki umerudi.
Sasa ameomba na klabu imempa wiki moja.
Wameenda kuaga vizuri, wanaona waelewelewi.
Oh, picha picha.
Kama sio wao hivi.
Bwana, tupite na takwimu, wanasema kuna kitu umekiandaa hapa Anwar Binde.
Nilikuwa naangalia hapa.
Ndio.
Hii mechi Ruvu iko nyumbani na katika michezo Yes, Ruvu na Simba.
Ruvu na Simba Kesho.
Katika michezo mitano ya mwisho Ruvu kashinda mchezo mmoja, sare moja, Simba kashinda michezo mitatu.
Yeah.
Hizi ni head to head hawa. Lakini katika current performance bwana Ruvu wako hovyo. Kwa kweli michezo mitano ya mwisho sare moja tu, minne yote wamepasuka. Na Simba mitano ya mwisho ameshinda mitatu, amesare mmoja na amepoteza mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia katika mizani hapo unaona kabisa sawa kuna mbwembwe, kuna tamu, kuna tambo, lakini Simba bado yuko vizuri mbele ya Ruvu Shooting.
Kabisa, Simba yuko vizuri.
Kuna kitu jana nilipokaa jukwaani watu walikuwa wanakizungumza huwa kinanifikirisha sana.
Ndio.
Unajua, baada ya Aziz Ki na Chama kufungiwa, Yanga walifurahi.
Yeah.
Yaani hawakuwa na shida.
Ndio.
Nikajiuliza ni kwa sababu Chama ni mkali kuliko Aziz Ki? Nilijiuliza swali la kwanza. Lakini swali la pili ni kwa sababu Yanga wana uhakika wa kucheza na Aziz Ki bila Aziz Ki na wasiwe na shida yoyote.
Kucheza bila Aziz Ki.
Ni kweli.
La pili ni sawa.
Umeelewa vizuri eh?
Yaani umuhimu wa Chama ndani ya Simba ni mkubwa mno kuliko kukosekana kwa Aziz Ki ndani ya
Kubwa mno. Ehe. Sio tu kutokana na quality ya Chama dhidi ya Aziz Ki, isipokuwa Yanga kuna kitu wanaonyesha kwamba wana uwezo wa kureplace wachezaji wao wengi sana wanapokosekana. Sasa na endapo kesho Chama akicheza vizuri sana, hiyo kitu ni cha kufurahi sana kwa wanasimba, lakini kitakuwa bado kinawakera kwamba ina maana asipokuwepo Chama sisi tuko ovyo kiasi hiki. Sio, umeelewa vizuri eh?
kuelewa.
Hakuna mtu ambaye anapenda timu yake wakikosekana key players nayo yumbe. Hakuna popote pale. Kila mtu anapenda kuona fulani kakosekana moto ule ule na bila hofu yoyote.
Yeah.
So watakapoenda nani next season sokoni Simba mwishoni mwa msimu, hata sio lazima dirisha dogo, I say they need qualities.
Umedirisha dogo.
Inani inabidi waende wapambane hasa sokoni kwa wachezaji ambao wana quality ya hali ya juu. Na kuna stage ilishawahi kufika hiyo kwamba Simba walikuwa wanamkosa kosa Chama, lakini wana flow kama kawaida.
Nakumbuka naanza kukubaliana na Jobu, na jamaa naanza kukubaliana na Jobu.
Ilifika kwa sababu unakumbuka kuna wakati watu walikuwa wanasema Chama ni muhimu mno Simba, lakini kuna wakati watu wakawa wanabishana kati ya Chama na Miquissone nani muhimu sana Simba. Unakumbuka stage walifikia eh?
Yeah.
Lakini sasa hivi hakuna hata ubishi kwamba moja kwa moja imekaa.
Hakuna ubishi kwa sababu Chama anafanya vitu vinatokea. Cha kwanza nitakupa na in terms of numbers. Mfano msimu huu mpaka sasa katika magoli 20 yaliyofungwa, goli 11 zimepita kabla hazijafungwa, zimepita kwa Chama, aidha kwa pre assist, aidha kwa kutengeneza nafasi au kufanya nini. Kwa hiyo anapokosekana, yani brain yake inapokosekana katika mechi ya Simba, kuna kitu kikubwa sana kinapungua, na ndio maana malalamiko yanakuwa mengi, kwa sababu mfano hata hizi nafasi ambazo zinapatikana, inawezekana Chama akazifanya zikawa rahisi zaidi kuliko vile ambavyo zinatengenezwa na watu wengine.
Anuari, tangu kusajiliwa kwa Chama Simba hakuna mchezaji ambaye kumzidi umuhimu Chama Simba.
Hakuna mchezaji, yani kwa mitazamo ilifikia stage watu wanasema huyu Makonde huyu ni bora sana kuliko Chama.
Miquissone.
Unajua kwa nini?
Yani at least kuna ubishi regardless, job nakuelewa, regardless ya fact ambayo labda wewe unayo, lakini swala tu la kutokea kuwepo kwa ubishi maana yake tayari kuna mtu amefikia level ya kuwa divide. Kwa mfano, mimi ni team Messi, lakini inapofika suala kwamba hata watu wanapobishana Messi na Ronaldo nani zaidi, huyo Ronaldo ameshafanya sana kazi ya kusababisha ubishi uwepo.
Uwepo.
Mi naelewa concept hiyo na sikatai, lakini bado naamini Chama ndio amekuwa mchezaji muhimu zaidi kwa Simba tangu kusajiliwa kwake. Wapo, sisemi kwamba hakuna wachezaji ambao walikuwa ni muhimu pia. Wapo wakina Aishi, wakina Kapombe, wakina Shabalala, Louis Miquissone, wakina Kagere kwa wakati wao, wakina Boko kwa wakati wao and all that. Wote hao walikuwa muhimu, lakini the most, unajua katika hao muhimu lazima kuna yule ambaye tunasema ni key, Chama. Sijawahi kuona mtu yote ana get close kwake. Of course Miquissone amefanya vizuri, lakini anapokuwepo Chama anafanya Miquissone anakuwa vizuri zaidi, kwa sababu alikuwa anajua wakati gani wa kumfanya Miquissone afanye kitu gani. Miquissone pia alikuwa na uwezo kwamba siku ambazo Chama anakosekana yeye akafanya vitu vika happen, lakini Louis alikuwa ni hatari zaidi anapokuwepo Chama ndani, kwa sababu alikuwa anamrahisishia mambo mengi sana.
Ya, vitu vikatokea, ndio.
To be honest, alikuwa anamrahisishia mambo mengi sana. Anajua wakati gani wa kumrelease Louis Miquissone. Na Louis mwenyewe alivyokuwa akiwa na Chama, anajua mpira nikiuweka kwa Chama, what I have to do next. Natakiwa niwe wapi na Chama atanitafuta na atanipata. Sio kama unanielewa. Kwa ndio maana mimi nasema kwamba sijaona mchezaji ambaye amemzidi umuhimu Chama tangu kusajiliwa kwake Simba. Na ndio kitu ambacho kinawatesa mpaka leo Simba. Kwamba wakitaka kusajili mchezaji yoyote katika eneo lile, wanamfikiria the quality ambayo Chama ameiweka. Na hawaoni kama anampata mchezaji mwenye hiyo quality kwa wakati huu. And that is why wataenda back and forth, lakini wakipata kama hivyo walivyopata opportunity ya kumrudisha Chama, yani ilikuwa bila kujiuliza, bila nini.
Yeah.
Na ndio maana kuna wakati nilisema kama kuna kocha yote Simba atadiriki kumweka Chama nje, yani hiyo ni kosa la kwanza ambalo linaweza likamfukuzisha kazi, ni kumweka Chama nje.
Ndio.
Amekuwa influential na important kwa Simba kwa kiasi hicho, na hata sasa hivi sijui wataingia kwenye soko gani wakampate mtu kama Chama.
Sawa. Sawa. Bwana, jana Simba wamemtangaza fitness coach, kocha viungo Kelvin Mandila kutoka Afrika ya Kusini. Kijana mwenye umri wa miaka 30 huyu.
Alafu hivi Afrika Kusini siku hizi ndio imekuwa chimbo letu eh?
Ndio, wanafanya vizuri. Wana watu wanakidhi
Unajua nikwambie
Ila sijui ni wasifu mashabiki.
vigezo.
Yaani siku hizi mpira wetu bwana, mashabiki wanajua hata umuhimu wa kocha wa viungo. Zamani
Zamani bwana.
watu wanajua kocha mkuu tu, hata habari ya kocha msaidizi, kocha wa makipa kulikuwa hakuna.
jana
The issue is watu wamelilia sana siku za karibuni. Kwani wachezaji wa Simba hawako fiti au second half Simba inakuwa imechoka sana?
unajua jana Edo, wakati kwa naangalia mechi ya Kagera na Mbeya City, nilikuwa naangalia na Fumbwe pale. Kwa na Don Fumbwe tunaangalia ile mechi. Sasa ndio ilikuwa imetoka pia ile taarifa ya Simba kumtangaza yeye fitness coach. Nikamwambia Simba amemtangaza fitness coach. Fumbwe akaniambia hivi ni vitu ambavyo uongozi hauko serious. Yaani sio swala la kwamba mpaka mashabiki wapige kelele ndio mtu aje. Hivi ni vitu ambavyo timu yoyote ina malengo necessary. Huyo ni mtu ambaye anatakiwa kuwepo. Yaani at all the time. Kama unamuondosha aliyopo, hakikisha unamreplace. Sio unakaa muda kutafuta replacement yake. Na sio tu kocha wa viungo, hata wa makipa. Yaani hivi ni vitu ambavyo inawezekana labda uongozi wa Simba ndio ulikuwa unatafuta. Lakini kitendo cha kwamba watu wamepiga kelele afu ndio mtu kapatikana inaleta maswali ya kwamba mpaka sisi tuseme ndio mtu aje. Sio kama umenielewa. Ile ilikuwa ni kitu ambacho kilitakiwa kifanyiwe kazi urgently.
Nakuelewa kwenye hiyo hoja.
Urgently mtu awepo. Yaani sipatikane sababu ya kusema hivi. Simba hapo kuna takwimu ambazo zilikuwa zinaeleza katika mechi 7 zilizopita almost sijui ni mechi moja au mbili ndio kashinda goli 2 and above. Lakini zingine zimekuwa ni moja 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 moja. Sasa ile hata mashabiki wa Simba wanavyoenda kule, yani tukipata moja ndio shughuli imeisha au tufanyeje?
Yaani ni hivi. Hizo moja ndio zinaibua maswali yote haya.
Of course.
Sawa.
Kocha makipa si kwa sababu ya
Ndio
Sawa.
Ushindi hafifu na performance pia haijakuwa sawa.
na kule moja kwa mengi hamna mtu angekumbuka.
Tunarudi.
Car Light Solutions ndiyo tunatengeneza lenzi za taa mbalimbali za magari. Taa kuvunjika ikiingia ukungu, tunaitengeneza lenzi mbadala na kuirudisha kwenye hali ya upya kabisa.
Pia tunatoa lenzi iliyochakavu au vipande vilivyosalia baada ya kuvunjika na kuitengeneza lenzi mbadala, kisha tunaivesha kwenye taa husika na taa inarudi kuwa mpya kabisa, wala haipauki tena. Tunapatikana Tabata Sanane mkabala na kituo kidogo cha polisi Segerea. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0714 991 371 au WhatsApp namba +447 578 682 814.